Mambo vipi? Natumaini uko poa kabisa. Leo ni siku ya Jumatatu, wiki imeanza hivyo na natumaini uko poa, mambo yako yanaenda vizuri kabisa. Leo hii ukiingia Instagram, story kubwa ambayo inaongelewa sana sana kutokea jana ni kuhusiana na issue ya Tanasha Donna pamoja na Alikiba. Sasa kuna jambo ambalo limejificha kati ya Alikiba pamoja na Tanasha Donna na watu wengi walikuwa hawalifahamu hili. Alikiba ndio mwanaume na ndio msanii wa kwanza wa Tanzania ambaye alianza uhusiano wa kikazi na Tanasha Donna. Kuna wimbo Tanasha Donna alionekana kipindi kile ambacho hata Diamond Platnumz alikuwa bado hajaanza mahusiano na Tanasha Donna. Hivyo kuna ukaribu pamoja na urafiki mkubwa sana ambao ulikuwepo siku za nyuma kati ya Alikiba pamoja na Tanasha Donna. Hii ikaendelea kuwa hivyo, lakini baada tu ya Diamond Platnumz kuanza mahusiano na Tanasha Donna, baadaye kumpatia mtoto Tanasha Donna, uhusiano na Alikiba kidogo kati ya Tanasha Donna na Alikiba ukapungua. Tulikuwa hatuoni kama wanawasiliana na vitu kama hivyo, lakini inasemekana kuna watu wanasema kupitia Instagram kwamba Tanasha na Alikiba walikuwa ni wapenzi kipindi cha nyuma kabisa, kipindi kile ambacho Alikiba anafanya kazi na Tanasha Donna, inasemekana walikuwa tayari wana mahusiano ya mapenzi ya siri siri. Sasa kama ambavyo unajua, juzi Mange Kimambi alifichua kwamba kuna siku Alikiba alihitaji penzi kutoka kwake, yani Alikiba alihitaji penzi kutoka kwa Mange Kimambi. Sasa imagine Tanasha Donna alifanya kazi na Alikiba, na pia watu wanahisi kwamba huenda walikuwa ni wapenzi kwa sababu Alikiba mpaka sasa hivi ana sifa ya kuwa ni mjanja wa chini chini. Ukilinganisha na Diamond Platnumz, ni mjanja ambaye anajulikana kwamba huyu ni mjanja, anadeti na wanawake wengi, lakini kwa Alikiba ana sifa ya ujanja wa chini chini. Sasa leo hii kuna jambo limeweza kuibuka na sidhani kama litakuwa zuri kwa mke wa Alikiba. Mke wa Alikiba mara kwa mara amekuwa anapokea maneno mengi sana na watu wanahisi kwamba hawapo pamoja katika mahusiano ya kimapenzi, lakini juzi aliyethibitisha kwamba bado wapo pamoja na Alikiba na wanaendelea vizuri kabisa katika mahusiano ya kimapenzi, na akaonesha support na nini na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi mke wa Alikiba na mtoto wa pili wa Alikiba amejifungua juzi kati tena, inasemekana ni mtoto wa pili wa Alikiba pamoja na Bi Amina. Sasa kuna jambo ambalo limeweza kuibuka na watu wanajiuliza sasa kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Alikiba pamoja na Tanasha Donna. Usiku wa uzinduzi wa album ya Alikiba ambao mara ya kwanza kabisa alifanyia Tanzania, lakini baadaye akaenda Kenya, na ilikuwa ni usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili. Siku hiyo Tanasha Donna na yeye aliamua kwenda kuhudhuria kwenye hiyo event ya Alikiba, kwenye kusikiliza hiyo album ya Alikiba ambayo ilifanyika Kenya. Sasa kuna maneno ambayo Mange ameweza kuongea na akasema kwamba Alikiba anaweza kumhudumia mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Hii ilileta utata mkubwa sana na kuweza kusema kwamba huenda Alikiba pamoja na Tanasha Donna wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa kama Alikiba pamoja na Tanasha Donna wapo katika mahusiano ya kimapenzi, Bi Amina itakuwaje? Na tunajua kabisa kwamba Bi Amina ndiye mke halali wa Alikiba. Sasa inakuwaje huku Alikiba yuko na Tanasha Donna kama alivyosema Mange Kimambi, na huku Alikiba yupo na mke wake? Sasa watu wanahisi kwamba hapa huenda kutakuwa kuna mchanganyo kati ya ndoa ya Alikiba. Sasa hivi huenda Tanasha Donna ndiye akawa mrithi wa Bi Amina. Sasa hili ni jambo ambalo kidogo linakuwa limeleta utata mkubwa sana Instagram na nini, watu wengi wanaongea vya kutosha. Lakini alichokifanya mke wa Alikiba baada ya stori zote hizi, baada ya maneno yote haya, kupitia akaunti yake ya Instagram amejiziba macho, hajaongea lolote na hajafanya lolote. Alichokifanya ni anazidi kuposti matangazo mbalimbali ambayo anayafika, anaposti matangazo yake mbalimbali. Sasa jana, ukiachana na maneno yote ambayo yanaongelewa kuhusiana na Alikiba pamoja na Tanasha Donna, mke wa Alikiba amefanya jambo moja, ameposti tangazo la hoteli na baada ya hapo ame log out kwamba hajaingia tena Instagram. Sasa ni jambo ambalo linaongelewa sana na wanasema kama ni kweli Ali Kiba yupo na Tanasha Donna katika mahusiano, itakuwa ni jambo ambalo si la busara Tanasha Donna kufanya, kwa sababu yule ni mme wa mtu na anajua namna ambavyo mapenzi yanauma, ishu nzima za wivu na nini, na wote wanatokea nchi moja. Bi Amina anatokea Kenya na Tanasha Donna anatokea Kenya. Itakuwaje kama ni kweli Ali Kiba na Tanasha wanatoka kimapenzi? Basi maneno ni mengi sana ambayo yanaongelewa kupitia Instagram, lakini watu wanamshauri Tanasha Donna kama ni kweli amejiingiza katika mahusiano na Ali Kiba, basi afanye juu chini aachane na Ali Kiba, kwa sababu yule mwanamke ana watoto wawili tayari wa Ali Kiba, na akishuhudia mume wake anafanya vitu kama hivi, basi moja kwa moja lazima awe anaumia sana. Mke wa Ali Kiba lazima awe anaumia sana. Hivyo mashabiki na watu wa karibu wa Tanasha wamemshauri kama ni kweli anatoka na Ali Kiba, basi aweze kuacha haraka iwezekanavyo, kwa sababu itakuwa ni jambo ambalo si la msingi kabisa. Na Tanasha Donna kupitia interview aliweza kufunguka mambo mbalimbali. Kuna swali ambalo aliweza kuulizwa kwamba yuko tayari kuingia katika mahusiano ya kimapenzi hivi karibuni. Tanasha akasema hapana, sasa hivi ninachokifanya ni kufocus katika muziki wangu na kufocus katika biashara zangu na nini, lakini kwenye swala zima la mahusiano ya kimapenzi mtanisamehe kwa sababu nitachukua muda mrefu sana hadi niingie kwenye mapenzi, kwenye mahusiano ya kimapenzi. Basi ni nini haswa ambacho kinaendelea? Tutamwamini Tanasha kwamba hayuko tayari kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, au tutaamini kile kitu ambacho tumesikia kwa Mange kwamba huenda Ali Kiba pamoja na Tanasha Donna wakawa katika mahusiano ya kimapenzi? Hapo chini naomba uweze kuandika komenti yako, na nikushukuru sana ulitoa support yako na kusikiliza habari hii. Asante sana na nikutakie siku njema.